Ambacho Mungu ametupatia leo inahitaji tafakari ya kina ndani yetu juu ya tendo lile la kuzaliwa kwa Yesu Kristo Bwana. Nikualike ushirikiane na Roho Mtakatifu kutafakari ndani yako matokeo ya kuzaliwa kwake Bwana Mwokozi wetu na faida na manufaa yaliyomo katika kuzaliwa kwake Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unamruhusu Roho Mtakatifu kufanya jambo ndani yako, hebu mshangilie Yesu kwa kelele na makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumzie kidogo siri ya malango na mafanikio ya mtu. Siri ya malango na mafanikio ya mtu. Jumapili, wiki iliyopita tulitengana kwa faragha kidogo na mke wangu. Alikuwa mafungo, akaanza Jumatano akamaliza Jumamosi. Sasa ilikuwa ni mafungo ya shukurani kwa Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia yetu. Alienda kusema na Mungu, kumshukuru kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya ule utumishi ambao ameweka ndani yetu na kwa ajili ya mambo yetu yote. Sasa alipofika kule akamshukuru Mungu kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu alimwezesha kushukuru kwa ajili ya mwaka huu wa udhihirisho wa neema ya Mungu kwetu. Na siku hiyo, naona alinitaja sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alinitaja sana. Sasa baada ya kunitaja, kunitaja, kunitaja mbele za Mungu, Debora alimtaja kidogo, Dolini kidogo, Diana kidogo, aliwataja Dinaeli kidogo, Danieli kidogo, lakini mimi alinitaja sana. Baadaye akamwambia Mungu, sasa unataka tufanye nini? Pamoja na hayo yote ambayo umetufanyia, unataka tufanye nini? Jambo kubwa ambalo Mungu akasema naye ni sema na malango. Kwa hiyo kila akimsikiliza Mungu, tufanye nini, unasemaje? Ndani kinajaa maombi kuombea malango. Kwa hiyo akaanza kupewa maarifa ya kuombea malango, anaandika namna ya kuomba, anaomba, anaandika, anaomba. Akamaliza malango ya nyumbani kwetu, malango ya utumishi wetu, malango ya familia, malango ya ndoa yetu, malango ya uchumi wetu, akahamia malango ya sinagogi la Kristo, akapewa malango. Kila akimuuliza Mungu, nifanye nini, unataka tufanye nini, anamwambia malango. Kwa hiyo siku tatu alitembea kwenye kuombea malango. Sasa alipomaliza nikamrudisha nyumbani ile Jumamosi na maandalizi, kwa sababu alitoka nyumbani siku tatu, kwa mambo yakawa mengi. Aliniambia tu kwamba daftari niliyotoka nayo kwenye mafungo ni ile hapo mezani. Nikasema sawa. Nikawaza nitalipitia usiku. Sijapata. Kwa hiyo mpaka nakuja Jumapili natoka nyumbani sijajua mke wangu amekutana na nini kwenye mafungo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niko hapa Nimetoka nyumbani bado sijapata kitu cha kusema na ninyi. Wakati niko hapa na msi Mungu, sasa Bwana, saa inafika, unataka kusema nini leo? Tuzungumzie kitu gani leo? Tufanye nini? Jumapili ile akaniambia Waamuzi 16. Nikasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nikaona Samsoni ananyanyua malango ya mji ambayo yalifungwa kwa ajili yake ili auawe, na wauaji walikuwa wamejibanza kwa kimya kwenye yale malango, wanasubiri kupambazuke, afungue wamuue. Samsoni usiku wa manane anayabeba malango mgongoni, anaondoka nayo mlimani. Wakati napita kwamba Samsoni alipong'oa malango na flame zake, wameandika miimo na miimo yake, akabeba malango ya mji, sio mlango wa nyumba, malango yanayoruhusu magari, malango ya mji ni makubwa kuliko barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Akayabeba na makomeo yake akaweka mgongoni, alafu akaondoka nayo akapanda juu ya mlima akayatupa mlimani. Wakati nasoma hapo, Roho Mtakatifu akanirudisha Kalvari, akasema unajua kwamba Yesu alibeba msalaba akaenda nao mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Siri ya malango ikaanzia hapo. Sasa wakati nazungumzia siri ya malango na mafanikio ya mtu, kumbuka mpaka Jumapili ile mke wangu anakuja hapa, kilichokuwa ndani yake kwamba Mungu hajasema cha kufanya. Wakati mimi nasema siri ya malango na mafanikio ya mtu, nikawa nashughulika na macho yake ya rohoni, macho ya mke wangu, macho ya rohoni, kwamba kumbe Mungu siku tatu alikuwa anasema naye kuhusu kuombea malango. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati naondoka hapa ndasema sasa umenijibu, Mungu amenijibu kile ambacho nilikuwa nataka namtaka aseme kwenye zile siku tatu za mafungo. Japo alisema nami, lakini sikuelewa anasema nini. Alikuwa anazungumzia kuombea malango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tunapozungumzia siri ya malango, tunazungumzia chanzo. Na leo tunapotafakari kwa habari ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunazungumzia malango ya uzao. Haleluya kwa Bwana Yesu. Jumanne tulizungumzia malango ya ufahamu. Jumapili tulizungumzia siri ya malango, lakini tuko kwenye aina za malango. Jumanne tulizungumzia malango ya ufahamu, leo tuzungumzie malango ya uzao, kwa sababu leo ni siku ya uzao. Amen. Ni siku ya uzao. Tuzungumzie malango ya uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 1. Mathayo 1:21.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Ni chanzo cha wokovu. Kwa kuzaliwa kwake watu wataokolewa katika vifungo vya dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kuzaliwa kinatafsiriwa kwamba Mungu amewafungulia watu wake mlango wa wokovu kutoka kwenye utumwa wa dhambi na mateso ya Ibilisi. Nimesema kitendo cha Yesu kuzaliwa ni tafsiri kwamba Mungu amewafungulia watu wake wote mlango wa wokovu, mlango wa kuokolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na mateso ya Ibilisi yanayotokana na dhambi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapomtafakari Yesu Kristo, tunatafakari mlango wa wokovu wetu. Tunatafakari chanzo, tunatafakari chemichemi ya wokovu wetu. Wokovu wetu umeanzia hapo. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 11, neno la Mungu linasema malaika akawaambia watu, msiogope, kwa maana leo nimewaletea habari njema. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Habari njema ni habari njema, ni mwanzo wa habari njema. Mwanzo wa habari njema ni mwisho wa habari mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kama vile habari mbaya zilivyokuwa zinatusurutisha tumwage machozi kwa kulia, ndivyo habari njema zinavyotushurutisha tumwage machozi kwa kufurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Habari njema zimekomesha habari mbaya, na Kristo ni habari njema kwetu. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu tumepata habari njema za wokovu. Malaika akasema na wachungaji kwamba leo nimewaletea habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Habari njema ni chanzo cha mtu kufurahi, mtu kuona picha mpya, mtu kuona mwangaza mpya. Habari njema. Kristo anapotajwa kwamba ni habari njema, tukipata neema ya kumpokea Kristo Yesu kwamba ni habari njema, haitaishia kumpokea tu, bali kuna hatua nyingine ya kunufaika na habari njema tulizozipata, kwa maana habari njema ndizo zenye uwezo wa kutufanya sisi tuwe habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile habari mbaya zilivyotufanya tuwe habari njema, kadhalika tuwe habari mbaya, kadhalika habari njema zinatufanya tuwe habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema,
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Twende Kutoka 13:12. Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni lango, ni mlango wa uzao. Kutoka 13:12.
Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
Ndipo utakamwekea Bwana kila afunguae tumbo.
na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye.
Bwana Yesu asifiwe. Afunguae tumbo. Mzaliwa wa kwanza ndiye Anayefungua tumbo ni mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Amefungua tumbo. Na Kristo ametajwa katika Kolosai tuliyosoma kwamba ni mzaliwa wa kwanza, kwamba Mungu amemleta Kristo kuwa malango, amefungua maisha mapya, amefungua hali mpya, amefungua ulimwengu mpya, amefungua utambulisho mpya, amefungua kila kilicho chema. Yesu amefungua, kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza ni mlango. Yesu amekuwa mlango wetu. Kwa huyo Yesu Kristo, kwa huyo Yesu Kristo, Mungu ametuokoa kutoka katika utumwa wa nguvu za giza. Ametuhamisha kama anavyosema katika Kolosai hapo ukianzia mstari wa 12 hapo hapo Kolosai sura ya kwanza wewe ukianzia mstari wa 12 kwamba Mungu ametuokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tumepata ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Huyo ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Huyo ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Yesu Kristo. Tunapotafakari leo kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, omba neema upate mwanzo mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Upate pa kuanzia tena katika imani yako kwa Mungu. Upate matumizi mapya ya imani yako kwenye mambo yako. Upate nguvu mpya ya kiroho. Utoke mahali ambapo shetani alikuzuia kutokana na iwe uchungu au hasira au vita uliopigana, na uanze upya ukiwa huru katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mzaliwa wa kwanza ni lango, mzaliwa wa kwanza ni nguvu, mzaliwa wa kwanza ni ushindi, mzaliwa wa kwanza ndiyo sababu ya uwepo wa uzao mwingine. Kristo Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Hii vita ya uzaliwa wa kwanza haikuanza leo. Ukisoma katika Kutoka sura ya kwanza, Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7.
Waisraeli walikuwa na uzazi sana
Wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka nguvu,
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichowafanya waendelee kuongezeka nguvu ni kwa sababu walikuwa na uzazi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi mno, ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi.
Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Endelea.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra.
Wazalisha wakungao.
Amenarudia.
Amina.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Na
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Farao wa pili, baada ya Farao yule rafiki aliyekuwa rafiki yake na Yusufu, alipokuja Farao wa pili alichunguza akaona kwamba maisha ya uhuru wa Wamisri yapo hatarini dhidi ya watumwa wao ambao ni Waisraeli. Lakini kilichofanya agundue hicho ni baada. Kwa hiyo akaona sasa hawa hebu tuwatumikishe kwa kazi ngumu ili wasizaane. Lakini wale jamaa kwa kadri wanavyofanya kazi ngumu ndo wanavyozidi kuzaa watoto wengi, wanazidi kuongezeka. Wakiwaongezea kazi ngumu wanazidi kuzaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo ya Mungu nayo ni ajabu. Siku hizi wanafundishwa kwamba ukitaka kuwa busy, kuwa busy, kumbe havihusiani ubize na uzao. Watu walikuwa kwenye ubize wa utumwa na wanyapara na fimbo na mboko, lakini walitoa mishale. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto walikuja, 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 walikuja. Tuongezee na kazi mpaka usiku, wamalize kazi saa 10 jioni, wakienda wamechoka, wanatoa uzao. Wamalize saa 2 usiku, wanatoa uzao. Wamalize saa 6 usiku, wanatoa uzao. Wasilale kabisa, wafanye siku kazi siku na mchana. Watu wanao hapo kazini, beba mawe, peka kule, peleka matofali, peleka ramia, mara fimbo, peleka choka. Wa huku wa mama wanapokea ujauzito tu. Hey. Yaani wa watu usiwaruhusu kwenda kunywa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu hatari hao. Sasa wakasema ngoja tufanyeje? Hawa watu tukiwaacha waendelee kuzaa watatutawala, watatupindukia. Leo ni watumwa, lakini kuna siku watakuwa mabwana, watatuteka hawa. Sasa hakuna namna. Si wake zao wanajifungua kwenye hospitali zetu, kwenye zahanati zetu. Tuongee na wazalisha wetu, wakunga wetu, kwamba jamani, hawa watu uzao basi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukimzalisha Mwisraeli, ukiona amezaliwa mtoto wa kiume, muue hapo hapo. Ukiona amezaliwa mtoto wa kike, mwache. Kwa nini? Kwa sababu kwa desturi zao uzao unahesabika kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo kuua watoto wa kiume ni kushambulia uzao, ni kukomesha uzao. Na Farao kwa kuwa alijua kwamba nguvu za Waisraeli ni uzao wao, uzao usipokoma ufalme wetu umefitinika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akashughulikia uzao, akasema wasizaliwe tena, wafe, atakayezaliwa auawe. Lakini bahati mbaya haikuwezekana. Hata hivyo waliendelea kuzaa na wingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Kristo Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Kama vile kulivyokuwa na siri ya kupinduliwa kwa Wamisri na Waisraeli kwa nguvu ya uzao, Mungu kwa kumtoa Yesu Kristo azaliwe kwa ajili yetu, upande wetu, ametufanikisha sisi kupindua falme na mamlaka zote ambazo zilikuwa zimetumiliki, zilikuwa zinajinufaisha na uwepo wetu nje ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuzaliwa Kristo Yesu, mamlaka zote za giza na nguvu zake na fahari zake ziko taabani, ziko taabuni, maana sasa ni majira, ni ishara kuu imeonekana kwamba falme na mamlaka za giza majira yake yamekwisha kwa huyo Kristo ambaye amezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watake wasitake, pona yao ni Kristo asije, ila kwa kuwa Kristo ameshakuja, hakuna wa kuwaacha kwenye ufalme wao, lazima waanguke. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo Yesu, tunapotafakari kuhusu kuzaliwa kwa Kristo Yesu, kuna vitu vinazaliwa ndani yetu. Kuna uhuru unazaliwa, kuna furaha inazaliwa, kuna amani inazaliwa ndani yetu, kwa sababu sisi ambao hatukuwa na mtetezi, sisi ambao hatukuwa na mkombozi, sisi ambao hatukuwa na mwokozi. Sasa habari njema ni kwamba tunaye mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaye mwokozi. Yeye ndiye mzaliwa wetu wa kwanza, amefungua lango la uhuru kututoa katika utumwa wa nguvu za giza na kutuleta katika ufalme wa upendo wa watoto wa Mungu, ili sasa sisi tuliokuwa taabuni kwa ajili ya dhambi zetu tukastarehe pamoja na Mungu, tukaishi maisha ya amani na furaha bila kuzuiliwa na ufalme wote wa giza uliokuwa na nguvu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Kristo ni tafakari yenye faida kwa Wakristo, kwa sababu inafungua mwanzo wa maisha yetu. Tafakari ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu ina tija kubwa sana kwetu, kwa sababu inatuonesha mwanzo wa uhuru wetu, kwamba uhuru wetu sasa ni rasmi, umeanza, umefanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani? Ni Kristo Yesu ndiye aliye uhuru wetu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Farao alijua kwamba kuna nguvu katika uzao. Hakuwa na vita na wazee. Kwanza fikiria, hakuwa na vita na wazee, hakuwa na vita na vijana wanaoenda vitani, wanaoshika silaha. Farao akawa na vita na wazali, na watoto wanaozaliwa. Akajua hawa ndio nguvu za wazee wao, hawa ni alama tosha kwamba ufalme wangu unaenda kupinduliwa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hawa ndio nguvu zao. Nikiwauzi hawa, nikiwaua hawa, nikiwaondoa hawa, nimeharibu nguvu za hawa wazee. Watakuwepo kama hawapo, wakifutika wamefutika, wakiisha wameisha. Na ndio maana katika tafakari yetu ya leo, unapoomba maombi yako ya jioni na usiku leo, wiki hii, usiache kuombea uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache kuomba malango ya kuombea malango ya uzao wako. Ombea. Sema na Mungu kuhusu malango ya uzao wako. Nena na Bwana kuhusu uzao wako. Ufiche uzao wako kwenye damu ya Yesu. Ufiche uzao wako, uondoe uzao wako kwenye njia za adui. Uondoe uzao wako kwenye macho ya watesi, ya watesaji, ya wauaji. Pambana na kila majeshi yaliyojipanga kwa vita dhidi ya uzao wako. Uzao wa viuno vyako, uzao wa tumbo lako, uzao wa kila kilicho chako.
Herode alipata tabu sana. Alipata tabu sana. Herode aliposikia kuna mtoto amezaliwa, Herode alikuwa makini sana. Hakutaka ipite bure. Akasema nataka nimuone huyo aliyezaliwa ambaye ana nyota ya ufalme, nimuone. Bwana Yesu apewe sifa. Nimuone. Mamajusi walidhani kwamba ni kawaida kawaida, lakini Herode alidhamiria. Akamwambia nendeni mkamtazama. Mkimpata mje. Na Mungu kwa kujua kwamba lazima, kwa kuwa mamajusi ni wageni, kwa sheria za uhamiaji lazima wakajitambulishe kwenye serikali ya Herode. Walipoingia katika ile nchi, Mungu akaificha ile nyota waliokuwa wanaifuata, nyota ya mtoto ikatiwa wingu, ikawa haipo angani. Wakafika kwa mfalme wakasema, tumekuja sisi ni wageni. Akamwambia karibuni. Sema tumekuja, kilichotuleta kuna mfalme amezaliwa hapa, tumeona nyota yake. Herode akasema mfalme? Akawaambia watu, jamani, mfalme amezaliwa. Akamwambia hebu wachukueni hawa, wapeni vyakula huko, wale pumzikeni, waandalieni kwanza, wapumzike kidogo, wasiondoke mpaka nirudi. Kwa maneno mengine, mamajusi walipofika kwa Herode walitekwa kwanza, waliambiwa wakae mpaka niwaruhusu. Herode akaenda akawaita wataalamu wa nyota, wataalamu wa majira, wataalamu wa historia. Akamwambia kuna habari hapa zimekuja, eti inawezekana kweli? Wakachukua vitabu wakasema ndio inawezekana. Iko wanachosema inawezekana ni kweli. Kwa maelezo yao na vitabu vinavyoelekeza jambo hilo ni kweli. Herode aliumia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mji nao ukaumia sana. Ukisoma kitabu Injili ya Mathayo ile sura ya pili ukaanzia mstari wa kwanza, unasoma walipouliza mamajusi, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Herode aliumia na Yerusalemu iliumia, mji ukaumia, ukatokea taharuki. Kama mfalme amezaliwa, mfalme wetu ana nafasi gani tena? Inakuwaje? Inakuwaje? Wapambe wa mfalme wakaanza kupata shida, itakuwaje kama amezaliwa mfalme? Tufanyeje? Mfalme akaambia mamajusi, haya nendeni. Umeona yuko wapi? Wakasema hatuoni, kwa sababu tangu tufike hapa nchini kwako ile nyota imejaa wingu, hatuoni yuko wapi. Labda uturuhusu tukatafute tafute. Akasema sasa katafuteni, kwa sababu nyinyi mna katafuteni, tokeni usiku huko, mkiiona tena mwende, mkishampata mrudi hapa na mimi niende nikamsalimie. Wakaenda wakatoka kwenye maeneo ya ikulu wakafika huko mitaani, ile nyota ikachomoza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasimama vitani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Unapoombea uzao wako, omba nyota zao, taarifa zao zifichwe mbele ya adui wa uzao wako. Amen. Unapoombea uzao wako, omba taarifa za uzao wako zifichwe mbele ya wenye hila, mbele ya wabaya, mbele ya waovu. Uzao ni chanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao ni malango. Malango ni chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna kitu kimezaliwa, wala si mtoto lakini biashara, wala si mtoto wa mwili lakini ni mtoto wa kiroho, nayo ni ndoa. Wala si mtoto wa kunyonya matiti ya kifuani, matiti ya mama, ni mtoto wa kiroho na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao unaweza kuwa uzao ndio umezaliwa mara ya pili, umeokoka, umemwamini Yesu hivi karibuni, uzao ndio umeanzisha biashara, uzao kwenye malango ya uchumi. Ndio umeingia kwenye ndoa, uzao kwenye malango ya ndoa. Omba, lakini katika kuomba itie damu ya Yesu, ifiche hizo taarifa za uzao wako mbele ya adui zao.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Taarifa za biashara yako, taarifa za ndoa yako, taarifa za uzao wako wa mwili, watoto, taarifa ya kile ambacho Mungu amekupa kufanya, unaanza kizingire kwa damu ya Yesu, kisiibwe, kisionekane. Haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu, haleluya kwa Bwana Yesu. Herode hajakubali. Kumbe aliyeshusha wingu kuficha ile nyota kwenye machoni pa mamajusi walipokuwa mezani kwa Herode alikuwa ni Mungu. Baada ya mamajusi kutoka, Mungu akaezua lile wingu, nyota ikaanza kuonekana tena. Mamajusi walikuwa wanaenda kwa sababu hawakuzuiliwa na Mungu, kwa sababu mamajusi hawakubeba bunduki, walibeba zawadi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tunapo tafakari habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaupatanisha uzao wetu na kila mwenye mema yake, mwenye mema yao. Haijalishi. Usiku akamwambia, mimi ndio niliyeficha ile nyota. Farao Herode mnafiki. Herode anataka kumuua mtoto. Piteni chocho mwende kwenu. Mshamaliza hija yenu, piteni muondoke. Achaneni na Herode. Bwana Yesu apewe sifa. Herode ujanja wake hawezi kunizidi mimi, hawezi kufunga malango ya wokovu. Herode ni katoto kadogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mamajusi wakasema, ama kumbe ndivyo ilivyo. Akamwambia, Herode anataka kucheza na malango ya wokovu, anataka kufunga malango ambayo mimi nimeyafungua, haiwezekani. Mamajusi wakaondoka, lakini Herode alizamiria. Tunaona Herode anafanya nini? Herode anaua watoto. Herode kwanza anafunga mipaka ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Anafunga mipaka ya nchi. Wakati Herode anawaza kwamba kuambia askari wa mipakani wafunge mipaka, alafu watembeze, afanye mauaji kwa watoto kwa kukisiria umri watoto wa miaka kuanzia 1 mpaka 2.5 wote waletwe vichwa vyao hapa. Vinatakiwa hivyo kwa manufaa, kwa maslahi mapana ya taifa viletwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wakaanza kuuawa, lakini malango ya wokovu yalishatoka kwenye malango ya mauti, yako kwenye mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mungu akatimiza kusudi lake bila kuzuiliwa. Na leo tunapotafakari ukuu na uweza na maarifa na mamlaka aliyo nayo Bwana wetu Yesu Kristo, tunatafakari si kwa ajili yake, bali kwa ajili yetu sisi ambao sisi tupate kuhesabiwa haki kwa imani katika mauti yake Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Kristo Yesu ni utimilifu. Kristo Yesu ni uhakika wa uhuru wetu. Tunapotafakari kuzaliwa kwa Kristo Yesu, tunatafakari uhakika wa uhuru wetu, kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa nguvu za giza na shetani na mamlaka zote mbaya, kuwa huru mbali na mauti, mbali na kila uharibifu uliomo duniani kutoka kwenye malango ya kuzimu. Unapomtafakari Kristo Yesu, tafakari mwanzo wetu mpya kwenye maisha yetu na kila kicho chetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kristo Yesu ndio uzao wetu, na Kristo Yesu ndio lango letu, na Kristo Yesu ndio chanzo chetu. Chanzo chetu ndio fursa yetu popote tunapokuwepo. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kristo Yesu akiwa chanzo chako, hauna fursa nyingine. Haleluya. Hauna fursa nyingine isipokuwa ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna fursa nyingine isipokuwa Kristo Yesu. Tafakari yako yote inakupasa utafakari ukilemea katika kuzaliwa kwake Bwana Mwokozi wetu, kwa kuwa amezaliwa.
Mungu ametimiza malengo yake kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa amezaliwa, Mungu amefanikiwa katika mawazo yake. Kwa kuwa Kristo Yesu amezaliwa, shetani ameshindwa. Ameshindwa kabisa, na makusudi yake yamekwama, na ameanguka, na amekosa fursa nyingine wala mamlaka ya kurudi tena kusimama na kutumiliki, kwa sababu Bwana na Mwokozi wetu aliyejitoa kuwa mteteaji wetu yu hai siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie leo katika tafakari yako, uone chanzo, uone Kristo Yesu aliyo chanzo kwenye maisha yako, maana chanzo chako ndiyo lango lako la kutokea. Amen. Amen, watakatifu wa Bwana Yesu. Amen, watakatifu wa Bwana Yesu. Chanzo chetu ni Kristo. Amen. Lazima umtumie Yesu Kristo aliye chanzo chako kupiga hatua hapo mahali hapo. Injili ya Yohana, natafuta mstari hapa, Yohana sura ya 10. Yohana 10, tuanze 7, 8, 9.
Basi Yesu aliwaambia tena, amin, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Yesu akasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na atatoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu amekuwa mlango wangu na mlango wako. Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Hazungumzii kondoo wale mboga, anazungumzia wale walio na imani, watoa utumwani mwa shetani na kuwathibitisha katika kuwahesabia haki katika kwenye uzima wa milele kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio kondoo wa Kristo ambao ni mimi na wewe. Tunapotafakari kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tumepata chanzo. Amen. Lazima kinachotupasa ni kutumia chanzo ambacho Mungu ametupatia. Chanzo ni Kristo, maana Kristo ndiye mlango. Amen. Amen. Wewe unapotafakari habari za wokovu tulio nao katika Kristo Yesu, lazima ujihoji, wewe ni nani? Amen. Baada ya Yesu kuzaliwa, wewe ni nani? Baada ya wewe kumpokea Yesu, wewe ni nani? Maana Yesu ni chanzo. Wokovu wa Yesu umekufanya kuwa nani? Hauwezi kusogea kwenda mahali pengine usipokuwa na chanzo. Hauwezi kutoka mahali ambapo ulikuwa umefungwa usipopita mlangoni. Yesu ndiye mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Kumpokea Yesu ni kupata mlango, kuona mlango. Baada ya wewe kupata mlango, umekuwa nani? Wewe ni nani? Kabla ya Kristo ni nani? Na baada ya Kristo aliye mlango kufungulia maisha yako, wewe ni nani? Haleluya kwa Bwana Yesu. Hakuna mtu anayepokea kitu alafu kisimfanye kuwa kitu. Ukipokea kitu kisichokufanya kuwa kitu, haujanufaika na kitu. Ukipokea kitu usiwe kitu, hicho kitu hakija kusaidia kitu. Kitu chochote utakachokipokea lazima kikufanye uwe kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kitapita bure kwako, hakipo. Ni nini? Hata umri ni kitu, na ndio maana kuna umri ukiupata unakupa kitu. Hata ukikosa kitu chochote unakuwa mzee.
Sio sawa, sio Kiswahili kizuri kumuita Richard mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kumuita kijana wa umri wa miaka 17 kumwambia mzee. Na huwezi kumuita kijana wa miaka 17, 18 ukamuita mtoto. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mtoto, amepokea kitu, umri nao umemfanya kuwa kitu. Ni nani? Ni kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana akipokea umri anasogea, anakuwa kitu kingine, anakuwa mtu mzima, anakuwa mzee. Ukisikia kuna mtu anaitwa mzee, kuna vitu amepokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo vimemfanya kuwa kitu. Unaweza ukawa na kitu, kisipokufanya kuwa kitu, umepata hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Herode Farao alipowatazama wa Misri katika utumwa, akapiga hesabu akasema, tumepokea watumwa, lakini watumwa wanaendea kutufanya kuwa watumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema hawa watumwa ni kitu tulichopewa kupitia janga la njaa, hawa watumwa, lakini kitu hiki kinaelekea kutufanya kuwa kitu kingine. Akaita watu akasema, jamani, hawa watumwa wanazaana sana, hawa kuna siku tutakuwa watumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu hivi, hiki kitu tulichopokea kutoka huko tukishughulikie. Hawa watu wanataka kutufanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipewa kitu, ukipokea kitu, unaweza usiwe kitu kutokana na hicho ulicho nacho, kwa sababu hujajua fursa za hicho ulicho nacho. Ukipokea kitu unaweza usiwe kitu kwa sababu hujajua fursa ya hicho kitu ulicho nacho. Lakini kila kitu kinachokuja kwako kina kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna kitu, kila kitu kuna kitu. Ni wewe tu kutafuta kilichomo ndani yako, ni wewe. Ni wewe kutafuta kilichomo ndani ya hicho, ni wewe. Na ndio maana kila kitu kina athari zake. Kuna watu wameshindwa maisha kwa sababu ya majira. Majira ya ujana yalikuja na vitu vingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo wameharibu majira ya utu uzima wao na uzee wao. Kwa hiyo majira nayo yalikuwa ni kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na alibeba vitu, na vile vitu vilikuwa vibaya, vikaharibu maisha ya watu. Havikuonekana bali lakini vilikuwemo. Kuna habari zinakuja nazo zina vitu. Watakiwa wapige mahesabu sana ya rohoni, na ndio maana unaweza kutoka utumwani. Na kuna ugumu kuingiza kitu mahali penye kitu. Kuna ugumu. Kuna rafiki yetu mmoja akasema, ni mwalimu, akasema, akawa anatupa mfano mmoja, akasema mwalimu wa shule ya awali alipokea mtoto akaanza kumfundisha lugha ya kigeni. Akachukua picha ya nyota akamwambia kwa hiyo lugha, hii ni star. Star, star, star. Wakati anamwambia hii inaitwa star, kumbe picha ile ile iko nyumbani kwa yule mtoto, na mama yake alimwambia kwamba hii ni nyota. Sasa wakati mwalimu anamfundisha kwamba hii ni star, hakujua kwamba ndani yake kuna kitu kama kile kinaitwa nyota. Mtoto akaondoka. Sasa nini ni nini? Hii ni nyota, hii ni star. Mama amesema nyota.
Mwalimu amesema star. Mtoto akajiongeza akasema, kwa kuwa mama amenileta kwa huyu mwalimu anifundishe, ni wazi kwamba mama anakubali kwamba mwalimu anajua kuliko yeye. Kwa hiyo kwa kuwa mwalimu anajua kuliko mama, basi mama ni muongo. Akaenda nyumbani akasema, kumbe mama nimekukamata. Nimekukamata, kumbe wewe ni muongo. Uongo nini? Akasema, ehe, hii ni nini? Hii ni nyota. Akasema, leo ndo nimekukamata. Hii sio nyota. Umetudanganya muda mrefu, sasa imetosha. Hii kumbe ni star. Akasema, umewekewa kitu juu ya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mwalimu angejua kwamba ulishakuwa na kitu, angekirekebisha, akitoe ulichokuwa nacho ndio aweke hicho. Lakini kwa kuwa hajajua kwamba ulikuwa na kitu, amekuwekea kitu juu ya kitu. Kwa hiyo kilicho ndani kimekataa kupokea kilicho nje. Kilicho ndani kapambana na kilicho nje. Akamwambia hapa tofauti ni lugha. Mwalimu amekufundisha hii ni star kwa Kipare, na mimi nimekwambia hii ni nyota kwa Kiluguru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo iwe star iwe nyota, ni star hiyo hiyo, ni nyota hiyo hiyo. Ila kuna tofauti ya lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kristo Yesu ni kitu ambacho Mungu ameachilia kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu ni kitu ambacho kinaweza kutuleta kwenye tafakari itakayotusaidia sisi kutoka mahali ambapo shetani alikuwa anatumia uongo wake, anatumia ujanja na hila zake kutuzuilia, na kupiga hatua kwenda mahali ambapo tunaweza tukasimama kuwa huru katika mambo yetu, kuwa huru katika kufikiri kwetu, kuwa huru katika kunena kwetu na kutenda kwetu, kuwa huru katika maisha ya kumtumikia Kristo Yesu. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu kunaweza kuwa kitu cha kujitathmini sisi namna ambavyo Mungu ametupenda na kupata ujasiri mpya wa kusimama, si kwa sababu ya hayo tunayoyasikia kwa shetani, bali kwa vile ambavyo tumejitambua kwa namna ambavyo Mungu ametupenda sisi katika Kristo Yesu. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu kunaweza kuwa ni kitu cha kuongeza, cha kufungua moyo wetu kwa kuongeza, kuzidisha kumpenda Mungu wetu na kumwamini na kumtii na kumfurahia na kumtegemea katika maisha yetu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kitu kinachoweza kututoa katika ulimwengu wa roho pale tulipokuwa jana katika hali ya huzuni na unyonge, na kutupeleka mahali pa utukufu kwa Mungu. Na ndio maana malaika aliposhuka katika ile Luka 2:11 akasema, msiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Msiogope, maana nimewaletea habari njema. Leo kuna kitu kimetokea. Nini? Amezaliwa Mwokozi. Kuna kitu kimetokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kimetokea. Amezaliwa Mwokozi. Hicho kitu kimewatenga mbali na hofu. Kuna kitu kimetokea. Hicho kitu kimewathibitisha katika haki ya kusamehewa dhambi. Kuna kitu kimetokea. Hicho kitu kimewathibitisha katika kustahilishwa kurithi uzima wa milele pamoja na Kristo. Kuna kitu kimetokea. Hicho kitu kimewafanya kuwa wana wa Mungu aliye hai. Nacho hicho kilichofanyika kimewatenga kabisa na nasaba ya wahenga wenu, upande wa baba na upande wa mama. Nasaba iliyokuwa na madeni na mikosi na makosa na kila aina udhaifu wa mwili. Na hicho kitu kilichotokea kimewaleta na kuwapatanisha na nasaba ya Mungu mwenyewe aliye hai. Kuna kitu kimetokea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tunapotafakari kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, macho yetu yanafunguka. Tunaona mwanzo mpya kwamba kumbe Mungu ametupenda. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, ametuletea Mwokozi, mkombozi, ambaye kwa nguvu zake amemshinda kabisa yule aliyekuwa anatuzuilia katika mambo yetu, yule aliyekuwa anatung'ang'ania na kushinikiza ili tuishi katika maisha ya udhaifu na uchungu na maumivu na mateso. Sasa tu huru, na inawezekana kuwa Asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuzaliwa kwake Kristo kukupe mwanzo mpya leo. Kuzaliwa kwake Kristo kukupe maisha mapya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna vitu ulikuwa unavihofu jana, Kristo ndiye nguvu zako. Maana Bwana ameleta habari njema leo, katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, yaani Kristo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo ndani yako ulikuwa huyawezi kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Mawazo yako yalishalemewa, ulikuwa unaumia, unahisi kama unaonewa, unahisi kwamba Mungu anakuchukia, unahisi kwamba Mungu amekuacha. Wakati mwingine unajaribu kuwaza kwamba yamkini adui yako ana nguvu kuliko Mungu wako. Wakati mwingine unajaribu kuwaza kwamba yamkini mizimu wa kwenu wana nguvu sana kuliko Kristo Yesu. Lakini habari njema ni kwamba leo Mwokozi amezaliwa. Na yeye ndiye Mwokozi wa kututoa utumwa. Utumwa wowote, utumwa wa kiafya, utumwa wa kiroho, utumwa wa kimwili, utumwa wa mahusiano yoyote, utumwa wa kiuchumi, mahali popote ambapo tulitiwa utumwani, Kristo Yesu ndio habari mpya kwamba amefanya mambo mapya kwa kuzaliwa kwake, ametutoa kabisa katika huo utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Yesu ndio mlango. Leo unapotafakari habari ya kuzaliwa kwake Bwana, fungua moyo wako, mwamini Yesu. Fungua moyo wako, mwamini Yesu. Fungua moyo wako, mwamini Yesu. Pasitokee jambo lolote ambalo shetani analitangaza kwamba ni gumu, limemshinda Mungu wako. Mungu amejibu hoja zako, naye amedhihirisha kwamba amejibu kwa kumtoa Yesu aje ulimwenguni. Yeye ambaye alikuwa mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, Yesu Kristo, akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akatoa namna utumwa, akajifanya ana umbo kama mwanadamu. Alipoonekana na mwili kama mwanadamu, walimdhihaki, walimdharau, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Na kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa chochote ambacho kilikuwa na nguvu kilisimama kusimamia mambo yako ili asiende. Sasa amezaliwa Mwokozi, Bwana mabwana, mwenye nguvu za kukunja magoti ya adui zetu, kukunja magoti ya uovu, kukunja magoti ya uharibifu, kukunja magoti ya kifo na mauti, na kuyainamisha chini, na yeye kutawala na kumiliki juu ya vyote, kwa sababu yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa vyote. Kristo Yesu ndiyo habari njema. Tunapotafakari habari ya Yesu Kristo, tunatafakari habari ya jambo jipya ambalo Mungu alimelifanya kwenye maisha yetu. Kuzaliwa kwake Bwana ni wazi kwamba Mungu ameingilia kati maisha yangu na maisha yako. Ameingilia kati. Maana Mungu ameonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakuangalia udhaifu wetu, yeye hakuangalia uovu wetu, yeye hakuangalia ukaidi wetu, yeye hakuangalia kutokujua kwetu, yeye hakuangalia ujinga wetu. Yeye ametazama pendo la moyo wake kwetu. Ametupenda kwa pendo lake la milele. Ametupenda kwa upendo wake. Ni upendo wake tu umemwingiza gharama, naye akaacha mbingu zake akaja ulimwenguni kwa ajili yetu. Na yeye kwa kuwa ametupenda, hapendezwi na kulia kwetu, hapendezwi na huzuni zetu, hapendezwi na masikitiko yetu. Isaya anatabiri, anasema mwanaume huyu aliyezaliwa hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika na huzuni zetu. Sisi tulidhani amepigwa na Mungu kwa kuwa alikuwa mkosa, kumbe alichubuliwa kwa makosa yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Huyu ndiye Yesu Kristo ambaye leo tunatafakari kwa habari ya ujio wake. Siku ya leo ni siku muhimu sana ya kutafakari kwamba kuna vitu vimezaliwa kwenye maisha yako. Vile ambavyo vilikufa, leo kwa imani katika Kristo Yesu lazima uvione tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Si saa ya kubaki utumwani, si saa ya kubaki kwenye huzuni, si saa ya kubaki kwenye uchungu. Ni majira ya kutembea Yeye aliyezaliwa Kristo Yesu mwana wa Mungu ni mshindi, na hakushinda kwa ajili yake, bali ameshinda kwa ajili yangu. Kwa kuwa yeye ameshinda, mimi katika mambo yote nimeshinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa habari tu kwamba Kristo Yesu amezaliwa, kwa habari tu kwamba Mwokozi amezaliwa, sisi ni washindi. Sisi ni washindi pamoja na yeye aliyezaliwa katika ushindi. Yeye ambaye ni mtu wa vita, anayeweza mambo yote, anayejua mbinu zote, mbinu za vita anajua yeye, anayejua kukwepa silaha kabla haijalengwa kwake. Wakati Herode anapanga kumshambulia, yeye alihama mji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wakati Herode anapanga kumvizia, yeye aliondoka. Wakati Herode anamsubiria, yeye akakaa. Maana neno linasema usirudi mpaka afe. Na Herode alipokufa akarudi. Anajua ameshakufa, hakuna hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Anarudi huku akipiga mluzi, kwa sababu anajua yeye aliyekuwa na uadui juu yangu amekufa. Kristo Yesu ni uhakika. Ameishi maisha ya uhakika. Amefanikiwa katika mapenzi ya Baba wa mbinguni katika kila eneo. Na hii ni ishara wazi, na hii ni fundisho kwamba yeye kwa kuwa yumo ndani yetu, amekuwa mafanikio ya kila aliye ndani yake. Na kwa kuwa tumo ndani yake, amekuwa sababu ya kufanikiwa kwetu katika kila vita, katika kila eneo. Hakuna habari ya hofu, hakuna haja ya kuogopa. Si kwamba hakuna vinavyotisha, bali vipo vinavyotisha vingi. Si kwamba hakuna habari mbaya juu yetu, zinanenwa sana, lakini tumekatazwa kutazama na kusikia habari mbaya, kutazama picha zinazotisha, bali tumefundishwa kumtazama yeye aliyekuja kwa pendo lake, aliye mororo na mwanana, aliyejitoa kwa ajili yetu ili atufungue na kutuweka huru. Ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake, aliye Bwana na mshindi wetu. Ni mwanzo mpya. Ni mwanzo mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ni mwanzo mpya. Na leo hesabu zetu tunaenda kuanza upya. Kuna vitu ambavyo adui alifunga juzi na jana, akaturudisha kutembea katika mwili, lakini leo kwa tafakari ya kuja kwake Kristo Yesu tunaanza hatua mpya za mafanikio kwa jina la Yesu. Tunaanza upya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Fanyia kazi neno hili. Fanyia kazi tafakari yako leo. Jipe muda wa kuomba, omba. Ombea uzao. Ombea tukio hili. Ombea jambo hili. Ombea kitu hii ya kuzaliwa kwake Bwana. Usipuuze. Ombea. Bwana Yesu apewe sifa. Jipe muda, ombea. Watu wa rohoni wanaomba. Watu wa rohoni wanaomba. Watu wa rohoni hawaamini kutimiza mapenzi yao kwa mwili, hawaamini. Watu wa rohoni ni watu wa kuomba. Ukiona katika maisha yako changamoto ya ratiba zako imelemea kwenye kuomba, ni bado mtu wa mwilini, haujaanza kuishi maisha ya rohoni, kwa sababu mahitaji, mambo ya mwili, hesabu za mwili zimekaa vizuri na zimefiti, hauna eneo la kuleta maisha ya roho. Ukiona upati muda wa kuomba, upati muda wa kutafakari, bado haujazaliwa katika roho. Maisha ya kiroho sio maisha yako. Na ndio maana mimi siwezi. Huwezi nini? Huwezi nini? Siwezi kuomba. Sio huwezi kuomba, huwezi kuwa mtu wa rohoni. Sio asili yako. Usijisumbue kujifunza kuomba. Usijisumbue kupambana ili uombe. Jisumbue uzaliwe katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anayezaliwa katika roho anayefundishwa kuomba. Utafundishwa kuamini, lakini sio kuomba. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Hakuna mtu hapa aliyepitia shule ya kuomba kwamba utaomba hivi, uandikiwe maombi. Utaandikiwa neno la Mungu la kusimamia kwenye maombi. Utaambiwa soma Warumi 8:16, nenda kaombe. Bwana Yesu apewe sifa. Kaombe kutokana na ufahamu ambao Mtakatifu atakupa hapa.
Hakuna mtu anayefundishwa kuomba. Wakati Richard anaokoka, kama mwalimu nifundishe kuomba. Kamwambia subiri. Alikuwa anakumbushia huyo, nikumbushe, nifundishe kuomba. Nikamwambia subiri. Kuna mambo tunaanza, nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Nikamwambia sawa, tufundishe kuomba. Sawa, nifundishe kuomba. Nikaja kusikia anaanza kuomba, Baba kwa jina la Yesu. Nikamwambia akakufundisha nani? Nifundishe kuomba. Nikamwambia bado. Nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Anafundisha na wengine, anaomba. Anaombea na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa sababu ni nini? Ni asili. Amen. Ni asili. Kwa hiyo kama ni asili, lazima ufanyeje? Uwe katika hiyo asili. Kuna watu wengine ukienda kwao, kama hizi dini hizi, kuna dini nyingine ukienda kwao watakukalia kitako, wataanza kukufundisha kwamba kitu fulani sio Yesu, sio Mungu, Yesu hajazaa, Yesu hajazaliwa, wale waongo wafanya hivi, watakukanda, watakufuatilia, watakufuatilia, watakufuatilia hatua kwa hatua, watakunenesha, watakukaririsha mpaka uishi yale maisha kwa shuruti. Mifumo ya kufundishana kwa shuruti, lazima uende kama wanavyoenda wao. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni mifumo yao. Na kuna wengine ukienda wanatumia mfumo wa malezi na maadili. Ukifika pale unaitwa nani? Mimi naitwa Asha Ramadhani. Asha Ramadhani? Sawa. Upo kwetu? Sawa. Karibu sana. We nenda popote. Mpeleke mwanao mlokole, mpeleke mwanao Muislamu. Utakuta leo ana zamu ya kubeba vipaji. Hawa hawana habari. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana habari ya kusema kwamba Uislamu sio. Sijui ulokole sio. Ila wewe si Muislamu. Jumapili ya kesho utabeba vipaji. Unaweza? Hii naweza. Haya. Anapewa kwanza. Twajana zawadi, twaja. Kifika inama. Ametoa. Kumbe unaweza kuimba. Utaimba sauti ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Siku anakuwa ndio malezi yake na ndio maadili aliyo nayo. Maadili ni mazito kuliko mafundisho, kuliko mafunzo. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu maadili yanajenga tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kutoa tabia ya mtu ni kazi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo unakuta mtu ni Muislamu kweli kweli au Mkatoliki kweli kweli au lakini malezi aliyolelewa hajasimamiwa kushikiwa hivi. Kuna vitu alikuwa anapewa. Ukisikia kengele saa 7, sali sala hii. Wenzako huwa tunasali hii. Kwa kadri unavyopokea ndio unavyofungua moyo wako. Unajua hayo ni mambo ya rohoni kuliko ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na unakutwa kuna yani ile kuishi na watu unakuta umekuwa wao. Umekuwa pamoja nao, mnafanana. Ile kuishi nao. Hakuna siku ambayo mtu amekushurutisha, mbona hujafanya hivi? Hakuna mtu akukwambia siku moja, we mbona umepita hapa kwenye ule msalaba, kwenye ile sanamu haujafanya hivi? Ila utapita tu utakuta wenzako na wewe utazoea tu. Lakini amepita John, amepita Ana, amepita Asha naye Sema ehe, namwona anakuja kuja. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuja. Mwisho anakuwa ndiyo tabia yake. Na ndio maana kuna watu wengi wana sifa kwa sababu wamesoma kwenye seminari za watu wa imani fulani. Ni sifa kwa sababu wasema huyu ana maadili. Bwana Yesu apewe sifa ya watu fulani kwa sababu alisoma kule, lakini kule hakuwa anasimamiwa kwamba lazima ufanye hivi. Ilikuwa ni sehemu ya maisha ya kila siku, yakakaa ndani. Kutoa vitu hivyo ni kazi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ukitaka ufanikiwe sasa, usemeje au unataka kuzungumzia nini? Kwamba jifunze kuwa na tabia hiyo ya kumfanya Kristo kuwa maadili yako, kulipokea neno la Kristo kuwa maadili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ukitaka mpaka usimamiwe, siku usiposimamiwa utaishi maisha yale yale ya zamani. Ila ikiwa ndiyo desturi yako, basi hata ukiwa peke yako utaishi desturi yako. Haleluya kwa Bwana Yesu. Sasa Wakristo wengi hasa walokole siku hizi wanataka semina. Semina. Wanajua nini? Semina. Semina, wanataka semina. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisimama, mchungaji akisimama madhabahuni akiwafundisha habari za kutoa, kumtolea Mungu na faida zake, akimaliza ambia somo zuri, kwa nini usiandae semina? Yaani leo hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Andaa semina ili useme na sisi vizuri vizuri. Wanataka kusimamiwa, wanataka kuneneshwa, wanataka shuruti, hawachagui kuwa maadili. Kwa sababu hiyo kuna watu bado wanasubiri semina. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo wana miaka 10 kwenye wokovu hawajapata semina ya fungu la 10, wanasubiri. Wana miaka mingi kwenye wokovu hawajapata semina ya kuwa watu wema katika ndoa, wanasubiri semina za ndoa. Wana wokovu lakini hawajapata semina za ndoa. Kwa hiyo kwenye ndoa bado wanasumbua mpaka semina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu hawataki kuviacha kwa sababu hawajapata semina, wanataka semina. Semina. Ila mchungaji wao kila siku anaongea kwamba Ukristo ni hivi, Ukristo, ukiongea kitu kizuri kwamba Ukristo ni hivi, Ukristo, kama mbona ni mazuri, hebu andaa semina. Tutasikia kwenye semina kwamba hiki kilichonenwa leo sio kitu, ila kitu kitakuja kwenye semina ndio kitakachotufanya tufanye kitu. Kitu tutakachopata kwenye semina ndio kitatuwezesha tufanye kitu, lakini hicho sio kitu cha kufanya kitu. Kwa hiyo kama hakuna semina hatuwezi kuwa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo wanaosubiri semina wataendelea kusubiri, na wanaopiga hatua wataendelea kupiga hatua kumtafuta Mungu wao kwa kile kidogo wanachosikia wataokota, kitakuwa kitu watakitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna siku nilisema, kuna siku sijui ni mwaka, nilisema kuhusu kupanda mbegu. Kuna vitu nilisema vingi. Nilisema vitu vinyonge sana, nikasema mpaka zile baraka za kumpokea mtumishi wa Mungu. Yaani kumuona, yaani kumpokea kwa imani, kumpokea.
Kuna watu wanasubiri semina ya kumpokea begi baba, wanasubiri semina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanasubiri semina ya kumpokea vitabu baba, na kuna watu wameshapiga hatua. Siku hizi ukija hapa unakuta kuna watu wanabeba kiwi zao na brashi, wanakuja kubrashia viatu wachungaji. Wamepiga hatua. Kuna waliosubiri semina na kuna walioingia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mtakatifu yuko kazini siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaosubiri wasubiri, na Roho Mtakatifu atawasubiri wasubiri. Na walioingia kazini wapo kazini, na Roho Mtakatifu atatenda kwa ajili yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Nataka kuzungumzia nini? Kwamba kila kinachotokea kwako ni kitu. Na hichi tunachosema ni kitu. Tunazungumzia kutafakari kwa kuzaliwa kwa Kristo Yesu ni kitu, ni tukio ambalo linaweza likaanzisha maisha mapya ndani yako leo ukilitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ni tukio na lina matokeo na lina utukufu. Na Mungu anataka kujidhihirisha katika hicho, katika yule ambaye atachukua hatua ya kutafakari juu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo na hatima ya maisha yake na mwanzo wa maisha yake na mwanzo wa vitu vyake, mambo yake. Mungu anataka mtu atakayechukua hatua ili ajidhihirishe kwamba ni kweli, neno lake ni kweli na ni amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wanaosubiri sijui wanasubiri nini, lakini watakaoingia kwa imani kutafakari leo, kukaa na Bwana, kusema naye kwamba Bwana, umezaliwa, umekuwa chanzo cha wokovu wangu, umekuwa malango ya uzao wangu, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, yaani mimi na kila nilicho nacho, wewe umetangulia. Na imeandikwa kwamba wewe ndio afunguae tumbo, na kwa kuzaliwa kwako Bwana umefungua tumbo la biashara yangu iliyokuwa imemezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Umefungua tumbo la ndoa yangu, umefungua tumbo la afya yangu iliyokuwa imemezwa, umefungua tumbo la elimu yangu, elimu ya wana wangu na binti zangu, umefungua tumbo la 1, 2, 3, kwa kuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza. Umetangulia katika haki, umetangulia katika ushindi, na mimi ni pamoja nawe. Ulipozaliwa nimezaliwa. Kwa kuzaliwa kwako umekuwa sababu ya mimi kuzaliwa, na kwa kuwa mimi nimezaliwa katika wewe, mimi ni wewe, na kila kilicho changu ni wewe, kilicho changu ni wewe. Na kwa kuwa mimi ni wewe, kama wewe ulivyofanikiwa na mimi nimefanikiwa kwa wewe uliye ndani yangu. Napokea kuzaliwa kwako kwamba ni mwanzo mpya wa 1, 2, 3. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Naitangaza damu ya Yesu kuwaficha adui zangu juu ya hivi ambavyo vimezaliwa pamoja nawe katika kuzaliwa kwako. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kama vile Herode alivyofichwa na Mungu na wingu la Mungu asione nyota ya Yesu mbele ya mamajusi, nami naficha. Naficha kwa jina la Yesu, naficha afya za watoto wangu, naficha afya za mipango yangu hii, naficha afya za uzao wangu, naficha matunda ya uzao wangu, naficha matunda ya elimu za watoto wangu mbele ya macho ya adui, naficha kwa jina la Yesu. Kama vile Mungu alivyowafunulia mamajusi, kwa sababu alikuwa na habari njema na zawadi nyingi na ibada za utukufu, aliwafunulia nyota ya Yesu na kuwafanikisha kuona mahali alipo Yesu na kumtolea shukrani zao. Na wafunulia wale wote ambao Mungu amewaandaa kwa baraka mikononi mwao, kuwabariki watoto wangu, kubariki biashara yangu. Na kuanzia leo malango ya biashara yangu hii, malango ya duka yangu, na wafungulia wenye pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye pesa, wenye mahitaji waje wanunue kwa maelfu na mamilioni na mamilioni, ili mimi ninufaike kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Nafungua. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ameanza na mimi naanza tena. Tafakari ya Yesu Kristo kuzaliwa inaenda kutuleta kwenye faida, kwenye utukufu uzidio mno, kutuongeza. Hakuzaliwa kinyonge, hakuzaliwa kwa bahati mbaya, hakuzaliwa bure, amezaliwa kwa makusudi. Na Mungu ametimiza makusudi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndani yetu, kutuleta kwenye utukufu uzidio sana. Kwa sababu hiyo hakuna utumwa, hakuna vifungo, hakuna vizuizi, hakuna vikwazo, hakuna vigingi katika malango ya hatua zetu.
Maana Bwana ametufanikisha katika uhuru ambao ameukamilisha kwetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tunapomtazama Kristo Yesu, tunapotafakari habari za kuzaliwa, tunaona miche ya matunda ya mafanikio yetu ikichomoza na kustawi na kuwa na majani mapana, majani mabichi, manono na mazuri, na maua na matunda mabichi na matunda mabivu. Bwana ametufanikisha katika Kristo Yesu. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu ni unabii wa kuinuka na kuangaza katika mafanikio, katika roho na katika mwili, kwa wale wote wanaomwamini Kristo Yesu, wanaomwamini Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yesu akasema, mimi ndimi mlango. Amen. Unaona nini? Nataka tuombe. Unaona nini? Tunapotafakari kuzaliwa kwake Bwana, unaona nini? Aliyezaliwa amesema, ametangaza. Ametangazwa kwamba amezaliwa Mwokozi. Unaona nini katika Mwokozi Yesu? Unapotafakari kuzaliwa kwake Bwana, unapotafakari maisha yako, unaona nini? Kwa moyo wa shukurani unaweza ukasimama tumshukuru Bwana Yesu. Baba, tunasimama mbele zako, ni ishara kwamba mioyo yetu inakutazama wewe Bwana, uliyejidhihirisha kwetu katika mwili, neno uliyetoa mwili ukakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wako, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu aliyojaa neema na kweli, Mungu aliyetoka kwa Mungu. Asante kwa sababu Bwana, leo ni mwanzo mpya kwenye mambo yetu. Kwa kuzaliwa kwako Bwana tumezaliwa, uzao wetu umezaliwa. Kila kilichokuwa kimefishwa na adui kwa hila, kilicho chetu kilicho chema katika Kristo Yesu kimezaliwa tena. Tafakari, ni saa ya wewe kuomba, ni saa ya wewe kuomba. Inawezekana nikaja nikakusaidia kuomba au nisije, lakini iwe nimefika kwako au sijafika kwako, leo ni saa ya wewe kuomba. Mungu anataka uombe. Yesu alipomtokea mwenye uhitaji akamwambia, unataka nikufanyie nini? Kwa hiyo Yesu anakusikiliza, unataka akufanyie nini? Ndio ameshazaliwa Mwokozi. Unamhusishaje kwenye mambo yako? Ukipata kuwekewa mkono ni neema, lakini tafakari yetu hii, hata usipowekewa mkono inaweza kukutoa mahali fulani na kupeleka mahali pengine, kwa sababu katika kuzaliwa kwa Bwana unakuhusisha na mambo gani? Unatajaje hayo mambo yako yaliyokuwa yamekufa, yaliyokuwa yamemezwa? Unatajaje tena yaliyokuwa yamekupotea? Unatajaje katika kuzaliwa kwa Bwana? Simama hapo katika imani, husisha mambo yako na kuzaliwa kwa Bwana. Husisha kuzaliwa kwa Bwana na mambo yako. Nataka Bwana kufanyia nini? Inategemea namna ambavyo moyo wako una shauku. Roho Mtakatifu yupo kukusaidia. Yesu Kristo yupo kutenda kwa ajili yako. Fungua kinywa chako cha rohoni, fungua ufahamu wako rohoni, husisha mambo yako. 1, 2, 3, mambo halisi ambayo unaweza ukamsimulia mtu kesho kwamba katika ibada ile ya kuzaliwa kwake Bwana niliomba naye Bwana akanijibu 1, 2, 3. Nilikuwa siwezi, sasa imewezekana. Nilitaabika sana, sasa Bwana amenitendea. Inawezekana. Inawezekana. Ukichukulia swala hili la kuzaliwa kwake Bwana kwamba ni kitu kinachoweza kukusaidia kuzaliwa upya, inawezekana. Mahali palipokuwa pamefishwa, mahali palipokuwa pameharibiwa, mahali palipokuwa pamebomolewa, iwe imani, iwe ndoa, iwe biashara, iwe uzao, iwe afya, mahali palipokuwa pametekwa, pamekanyagwa, pamemezwa na joka, Bwana amezaliwa Mwokozi. Ndiye Kristo Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Amezaliwa kwa ajili yetu. Amezaliwa kwa ajili yetu. Naye amekuwa sababu ya uhuru wetu. Nataka Bwana akufanyie nini? Imani yako kwako Bwana akufanyie nini? Na Yesu Kristo ndiye nena habari zake mahali hapa, nena habari zake.
Ni Mungu anayeweza yote. Anaweza mambo makubwa kuliko hayo ambayo yamekuumiza. Anaweza mambo makubwa kuliko hayo unayaomba, kuliko hayo unayotamani kwenye moyo wako. Anaweza. Amethibitisha anaweza, na ndio maana amezihesabu taabu zetu, hakuzihofu. Amehesabu nguvu za watesi wetu, hakuwahofu. Amehesabu nguvu za adui zetu, hakuwahofu. Akajitokeza, akazaliwa kwa mwanamke. Hii ni ishara wazi kwamba amepima madhaifu na maovu yaliyokuwa yametuzingira, amehakiki kwamba anayaweza. Ni swala wewe kumwamini saa hizi, iwe tumeomba kidogo au tumeomba sana, lakini unanena nini? Unataka kunena nini? Roho Mtakatifu, asante, asante, asante kwa ajili ya kuzaliwa kwake Bwana. Bwana amesema, mimi ndimi mlango, mtu akiniamini akiingia kwangu ataingia na kutoka, na ataokoka na atapata malisho. Tuko mbele zako, tumesimama mbele zako Bwana. Hii ni ishara wazi kwamba tunaamini kwamba ulizaliwa ulimwenguni humu. Leo tunapokumbuka siku ya kuzaliwa kwako, tunahusianisha na maisha yetu yaliyokuwa yamefishwa kwa ila za adui, tukikuamini kwamba kwa kuwa umeweza kuzaliwa kwa nguvu zako na umemiliki na kutawala, maana Mungu amekukirimia jina lipitalo kila jina, unaweza kushughulika na mambo yetu. Unaweza, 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 unaweza. Sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye amezaliwa, maana kwa kuzaliwa kwake mimi nimepokea kwa hakika maarifa na ujuzi na ufahamu ulionifanya kukiri na kukubali kwamba Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yangu. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya kila kilicho changu, wana wangu, afya yangu, ndoa yangu, elimu yangu, elimu ya wana wangu, kazi ya mikono yangu, uchumi wangu na kila kilicho changu. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya vyote hivyo, na kwa kuwa amezaliwa amefanikiwa kumiliki na kutawala. Na kwa kuwa Yesu Kristo amefanikiwa kumiliki na kutawala, ni wazi ya kwamba amenyang'anya vyote vilivyo vyangu vilivyokuwa vimeshikiliwa mikononi mwa adui yangu Ibilisi. Kwa kuwa Kristo Yesu amefanikiwa kumiliki na kutawala, ni wazi ya kwamba kwa kutawala kwake ameangusha utawala wote uliokuwa kinyume chake, uliokuwa kinyume cha Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo hakuna mamlaka yoyote inayoweza kuchukua hatima ya kumiliki au kutawala kinyume cha Kristo. Kristo Yesu amezaliwa na anamiliki na anatawala, na kwa sababu hiyo mamlaka na uweza na nguvu ni vya Kristo Yesu peke yake. Kwa sababu hiyo hakuna kilicho changu kilichokuwa utumwani tena, kwa sababu Yesu Kristo Bwana wangu ndio anayemiliki vyote. Vilivyo vyangu ni vyangu sasa kwa jina la Yesu. Ni vyote vilivyo vyangu vinaninufaisha katika Kristo Yesu. Kwa kuwa Kristo Yesu amezaliwa, hakuna kilicho changu kilichobaki utumwani katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nakataa taarifa yoyote, habari yoyote inayotaja kuwekwa utumwani, iwe kwa afya yangu au mali yangu au nafsi yangu au uzao wangu au chochote kilicho changu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Habari za kuwekwa utumwani kwa vilivyo vyangu vimekomeshwa kwa habari za kuzaliwa kwake Bwana. Kwa sababu hiyo katika Kristo Yesu mimi ni huru kwa jina la Yesu. Katika Kristo Yesu afya yangu ni huru katika jina la Yesu. Katika Kristo Yesu uzao wangu alivyo Uliandikwa au jina la biashara yangu, kampuni yangu, mali yangu, mali yangu, ndoa yangu na chochote kilicho changu kilipo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa kutajwa utumwani, nakataa kutambuliwa utumwani, nakataa kuonekana utumwani kwa jina la Yesu, nakataa utumwa wote kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa amezaliwa Mwokozi, yaani Kristo Bwana, natangaza kuanzia sasa, maana amezaliwa Mwokozi, yaani Kristo Bwana. Tangaza, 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 endelea kutangaza. Tangaza uhuru wa afya yako, tangaza uhuru, maana amezaliwa Mwokozi, ndio Kristo Bwana. Tangaza uhuru wa imani yako kwa Kristo, tangaza uhuru, anza kuomba, tangaza uhuru, tangaza uhuru, tangaza uhuru, tangaza uhuru kwa jina la Yesu, tangaza uhuru kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Yesu ndiye mlango. Alipozaliwa tumepata mlango wa kutoka. Tangaza uhuru kwa jina la Yesu, tangaza uhuru, omba kwa ajili ya uhuru wako, omba kwa ajili ya uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo, omba kwa ajili ya uhuru wa kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi ni huru na uzao wangu uhuru na kila kilicho changu ni huru. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natangaza kutoka utumwani kwa kila kilicho changu kwa damu ya Yesu. Natoa utumwani elimu ya watoto wangu, natoa utumwani uzao wangu, natoa utumwani ndoa yangu, natoa utumwani kwa jina la Yesu, natoa utumwani, natoa utumwani, natoa utumwani, toa utumwani, toa utumwani, toa utumwani. Toa utumwani, toa utumwani, toa utumwani, toa utumwani. Kila kitu chako tangaza kutoka utumwani mwa nguvu za giza katika jina la Yesu. Omba, hujaanza kuomba. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Omba kwa jina la Yesu, omba. Omba, Bwana anakutendea muujiza. Omba, Bwana anakutendea ushuhuda. Omba, toa kwa imani. Njema, habari njema, amezaliwa Mwokozi wa utumishi wako, wa imani yako, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa Mwokozi wa elimu yako, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa Mwokozi wa uzao wako, ndiye Kristo Bwana. Tangaza uzao wako kutoka utumwani. Tangaza uzao wako, wataje watoto wako, waambie na watoa utumwani. Taja biashara yako, taja biashara yako, toa ndoa yako, mtaje mume wako, mtaje mke wako, waambie sasa ni saa ya kutoka kwenu utumwani. Taja afya yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ni saa ya kutoka utumwani kwa mitaji iliyokuwa imefishwa katika Yesu. Ni saa ya kutoka utumwani kwa ndoa zilizokuwa zimefishwa kwa jina la Yesu. Ni saa ya kutoka utumwani kwa damu ya Yesu, kwa imani ambazo zilizokuwa zimefishwa kwa